Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo na karibu, tuangazie makuu yaliyotokea wiki hii katika jarida la wikendi. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, Citizen TV Nairobi Kenya na VOA Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Leo tunaendelea kuangalia maandamano yanayoendelea Kenya ya vijana na sasa yameibukia Uganda pia, vijana wakidai rasilimali zao kuporwa na rushwa kukithiri. Lakini sasa tunajiuliza, maandamano haya yataendelea kusambaa Africa, ukanda Afrika Mashariki, wafanyeje?
Naam, na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga Citizen Nairobi, Kenya. Lakini kabla ya kuanza mazungumzo yetu pamoja na wageni, hebu tuangalie ripoti ambayo imesomwa na BMJ Muriithi kutoka Marekani.
Wiki hii vijana katika nchi mbili za Afrika Mashariki, Kenya na Uganda, wameandamana wakipinga ufisadi, utawala mbovu na matumizi mabaya ya pesa za umma. Nchini Kenya, awali maandamano yaliyoanza kwa amani yaligeuka na kuwa fujo, uharibifu wa mali, sehemu ya bunge kuchomwa moto na vifo kutokea. Waandamanaji walianza kwa kutaka serikali kuondoa kabisa mswada wa fedha kufadhili bajeti ya mwaka 2024-2025, lakini yakageuka na kutaka serikali ya sasa kuondoka madarakani.
Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this.
Maandamano ya sasa yamefifia. Rais Ruto ameanza kuunda baraza jipya la mawaziri akiwateua wanasiasa wa muda mrefu wakiwemo wale wa kutoka kwa chama kikuu cha upinzani cha ODM chake Raila Odinga.
This is what we call accountability.
Nchini Uganda, baada ya miezi kadhaa ya tetesi kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo taarifa za upekuzi kufichua visa vya ufisadi na vilevile kutaka serikali ya Rais Yoweri Museveni kuchukua hatua, maandamano yalipangwa kutaka vijana kujitokeza na kuandamana hadi kwenye majengo ya bunge. Vijana wa Uganda wanasema bunge la nchi hiyo ndilo chanzo cha ufisadi na ubadhirifu wa pesa za umma. Spika wa bunge la taifa Anita Among ametajwa mara kadhaa katika kashfa za ufisadi. Amewekewa vikwazo na Uingereza kwa madai ya ufisadi ikiwemo kununua nyumba kisiri nchini humo. Mawaziri kadhaa pia walitajwa katika kashfa ya wizi wa mabati pasina kuchukuliwa hatua za kisheria. Walioandamana walidai kwamba ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma umekithiri nchini Uganda na kwamba Rais Museveni ameshindwa kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa ngazi ya juu katika serikali yake ambao ni mafisadi kwa sababu ni watu wake wa karibu.
What right do you have? We are busy producing wealth.
Una haki gani? Tunashughulika sana kuitengeneza nchi.
You are getting cheap food.
Unapata chakula kwa bei nafuu, wakati kuna watu hawana kabisa chakula katika nchi nyingine duniani.
Other people in the other parts of the world are starving.
Wanalia na kushinda njaa, na wewe hapa unataka kutusumbua.
They are crying for hunger. And you here,
Unachezea moto.
you are playing with fire.
Takriban vijana 42 wamefikishwa mahakamani wiki hii nchini Uganda na kufunguliwa mashtaka mbalimbali yakiwemo kuzurura zurura bila kuwa na shughuli maalum pamoja pia na kuwa kero kwa umma. Spika Anita Among anayetuhumiwa sana kwa ufisadi ameamurisha vikao vya bunge kuahirishwa baada ya wabunge kujadili sifa ya bunge hilo na jina lake kutajwa mara kadhaa Jumanne wiki hii.
Ni ripoti iliyosomwa na BMJ Muriithi. Kwenye studio za Azam TV Dar es Salaam Tanzania yupo Dickson Kamala, mwakilishi wa vijana SADC. Katika studio za Citizen TV Nairobi Kenya tunatarajia kuwa naye Daniel Moturi, mwanafunzi wa sheria. Dickson, nianze na wewe na kubwa ni hili. Vijana nchini Kenya wameandamana wakitaka mabadiliko namna mambo yanavyoendeshwa serikalini. Wanataka usafi ufanyike katika idara kadhaa za serikali.
Baadaye maandamano yalionekana kupoteza mwelekeo niseme, na sauti zikasikika kwamba sasa tunataka Rais William Ruto na serikali yake kwa jumla iondoke madarakani. Baadaye wanasiasa upinzani wamekuwa kwenye majukwaa na wamezungumza, na baadaye wengine wameteuliwa serikalini, na sasa mambo yanaonekana kutulia kwa kiasi kikubwa. Vijana wamepata walichokusudia.
Nadhani kwa maandamano ambayo yametokea Kenya, sidhani kama lengo kubwa la vijana ilikuwa ni kuona wapinzani wanaingia kwenye serikali ya mseto kusema kwamba wanataka nusu mkate. Lakini maandamano ya Kenya ya vijana wa Kenya yalikuwa ni kuweka mzani sawa. Kwa mfano ukiangalia kwenye historia ya bara la Africa, tumekuwa na kasumba ya wale watu ambao walipigania uhuru. Baada ya kupata uhuru walifanya haya mataifa kuwa kama ni sehemu ya miliki yao, kwa sababu utaangalia kwa mfano kwenye nchi nyingi za Africa ambazo zilipigana vita, wale watu ambao walikuwepo kipindi kile wamekuwa marais. Kwa hiyo akitoka yeye anayefuatia anakuwa ni kiongozi anayefuatia mtoto wake ama mtu fulani. Kwa hiyo ukitizama kwa ukubwa utaona mataifa mengi ya Africa na viongozi wengi ambao wana miaka kuanzia 90 na kwenda mbele kwa sababu ya mfumo huo. Sasa wao wanasema sisi tulipigania haya mataifa, na ndio justification yao kusema kwamba tuliingia kwenye vita, tulipambana na tumeweza kupata uhuru. Kwa hiyo baada ya uhuru wamekuwa na sababu kadha wa kadha kwamba vita, amani, sisi tunaendelea kutengeneza utajiri, sisi tunaendelea kutengeneza maisha mazuri na kuendeleza hili taifa. Na watakupa sababu nyingi kwamba baada ya kupata uhuru labda tulikuwa na madaktari wawili, sasa hivi tuna madaktari 10. Baada ya kupata uhuru tulikuwa na barabara mbili zenye lami, sasa hivi tuna barabara lami nchi nzima. Lakini hoja imekuwa ni kwamba ukilinganisha rasilimali ambazo zilikuwa zinapatikana kabla ya uhuru na rasilimali ambazo tunazitumia sasa hivi, je, zinaendana na hali ya maisha ambayo tuko nayo? Kwa hiyo vijana wakawa wanadai kwamba lazima tuwe na kesho ambayo tumeipanga sisi. Kama wao walipigania uhuru, walikuwa wanapanga leo yao ya leo hii ambayo wanaishi. Je, sisi ambao tunaishi leo, kesho yetu itakuwa ni ipi? Kwa hiyo kwa muktadha huo kwenye nchi kwa mfano kama Kenya, ishu ilikuwa sio kuingiza wapinzani ama kubadilisha baraza la mawaziri, lakini ilikuwa ni namna gani ya kuweza kuondoa huu mfumo ili na wao wapange kesho yao, kwa sababu kwa kizazi cha sasa hivi kama wao walikuwa na uwezo wa kupanga leo yao, kwa nini leo hii wazee wawe ni wa kuwashauri vijana ni namna gani wanaweza kupanga kesho yao? Wanaweza wakakaa wenyewe wakapanga tu, kwa sababu taifa sio miliki ya mtu, taifa ni miliki ya yes.
Kamala.
Mm-hmm.
Sasa ni miliki ya kila mmoja bila shaka kwa nataka kusema hivyo.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa wanakuwaje sehemu ya kujenga hilo taifa? Yaani kwa mazingira yaliyopo sasa hivi Kenya, Ruto afanyeje? Kwa mazingira ambayo Uganda sasa hivi japo kuna udhibiti mkubwa kutumia nguvu ya vyombo vya usalama, wafanyeje kushawishi wa vijana waone na sisi hatujapuuzwa?
Mimi nadhani viongozi wangewasikiliza tu vijana, kwa sababu kwa sasa hivi kwa namna yoyote ile
Unawasikilizaje? Yani
hakuna kiongozi ambaye hajui vijana wanahitaji nini. Viongozi wote ambao unaona wako madarakani huwa wawasikilizi vijana kwa sababu tu wameamua. Lakini kwa kiongozi yoyote ambaye anaingia madarakani, kwenye kampeni wanasema kabisa, manifesto zao ukizipitia za uchaguzi zinaeleza kadha wa kadha kwamba kwa kundi la vijana tutafanya 1 2 3 4 5 6.
una maana ya kwamba wachaguliwe waingie sehemu ya baraza?
Unaweza ukaona kwa mfano nimeona kama wizara inayohusika na masuala ya vijana Kenya wamemrudisha waziri ambaye alikuwa kwenye uchukuzi. Sasa hoja imekuwa vijana wenyewe wamemkataa, wakasema hapana, hatuwezi kuwa na waziri wa namna hii kwa sababu tumeshaona kipindi kile. Lakini kwa nini wana baraza la watu ambao wanaanzia miaka 50 na kupanda? Kwa sababu na vijana wadogo ambao wanaweza wakasave kwenye baraza. Na angalia vijana ambao walikuwepo kwenye maandamano, wengi ukiwaangalia wanaelewa walichokuwa wanaandamania. Hawakuwepo barabarani kwa sababu tu walifuata mkumbo. Na ukipima kwa undani, lazima uangalie namna gani ya kutengeneza taasisi ambazo zinaweza zika accommodate vijana, kwa sababu huwezi ukawa na justification ya kuwa na idadi kubwa ya vijana kwenye nchi na unasema tuna vijana wengi, lakini ikifika saa ya kufanya maamuzi hawapo.
Sasa wanawakilishwa vipi? Kwa sababu kama ni wengi na hawawezi kushiriki kwenye maamuzi. Kwa mfano hata hapa kwetu Tanzania, angalia, tuna bunge lenye wabunge karibia 394. Lakini ukiangalia idadi ya vijana wenye miaka chini ya 35 hawafiki hata 20. Sasa huwezi kuwa na justification ya kwamba tuna taifa ambalo lina vijana, mnajisifia vijana, lakini kwenye maamuzi hawapo.
Sawa, wacha tumsikie Nimrod kidogo na yeye ana lipi la kujumuika pamoja nasi.
Ehe.
Nimrod.
Ivona, asante. Napenda sana vile Dickson anavyozungumzia kuhusiana na masuala ya vijana, na pengine nimpe taswira tu ya hapa nchini kwamba vijana miongoni mwa masharti waliokuwa nayo ni kwamba Rais William Ruto hatimaye aondoke mamlakani, bunge livunjiliwe mbali na kadhalika. Hayo hayakutimia. Sijui maoni yako Dickson ni yapi kuhusiana na vijana wa Gen Z, manake inaonekana kwamba walikosa fursa nzuri walipoambiwa na rais kwamba ndio nimevunjilia mbali baraza langu la mawaziri na wakaribisha katika mazungumzo. Sasa kukosa kiongozi kunaonekana ni kama ama viongozi kunaonekana ni kama kumewakosesha nafasi, kwa sababu sasa hivi kama ulivyozungumza ni kwamba wamerejeshwa baadhi ya mawaziri ambao walikuwa wameondolewa. Sasa kulikuwa na maana gani ya kuondoa nafasi ya kwanza ikiwa vijana wangekosa nafasi ya kuja kuzungumza na hatimaye kupewa waziri kama mbili ama tatu ili kuweza kuzuia masuala ambayo wamepinga kuweza kurudishwa katika bajeti, kwa mfano kupitia njia moja au nyingine. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, wabunge wanasema kwamba huenda wakapitisha mswada kuhusiana na fedha za mke wa rais na mke wa naibu rais kuwalipa wafanyikazi, jambo moja ambalo vijana walikuwa wamelipinga. Sasa sijui kama unahisi kwamba kukosekana kwa vijana kuja kwenye meza kuzungumza kumewaponza ama kumewanyima nafasi vijana kuweza kuwekwa kwenye meza moja katika nafasi za uwaziri na kadhalika.
Tena Kamala, wakati unajibu hilo uzingatie na Ruto alisema kwamba nimewaita, nimewafuata huko huko na hawakutokea.
Wametoroka.
Karibu.
Changamoto ambayo inatokea Africa ni moja. Yaani lazima tuwekane vizuri. Mfumo wowote ukishaurasimisha umeuharibu. Maandamano ya vijana wa Kenya yalianza kwenye mfumo usio rasmi. Kama ulivyokuwa unaona kwenye historia kuna watu wanaitwa Ruidism ambao wao kazi yao ilikuwa ni kushambulia. Sasa ukisharasimisha mfumo maana yake umeharibu. Sasa vijana wameandamana, wameingia mtaani, wametoa maoni yao na madai yao kwa viongozi. Ilikuwa sio swala la kiongozi kuwataka waje kwenye mazungumzo, kwa sababu mazungumzo yanafanyika kila siku. Kuna dialogue ngapi ambazo tumeshazifanya ambazo tumewaita hata viongozi wa kitaifa, mmekaa nao na mkawaelezea kwamba haya ndo maoni yetu, hata kama sio kiongozi mkuu, lakini kuna ambao wanamwakilisha, lakini amebakia pale kwenye meza baada ya mazungumzo. Kwa hiyo sio kwamba wale viongozi hawasikii. Sasa ukisharasimisha mfumo, kwa mfano kama unavyoona Kenya, wao wameona ni vyema wabakie kama walivyo, kwa sababu ule mfumo usifanyeje, usirasimishwe. Na ukishaurasimisha maana yake ni kwamba mtampata watu wawili watatu. Wakishaingia kwenye serikali wanaweza kuwa corrupted kama wengine, kwa sababu tunao watu ambao tuliwaona zamani ambao walikuwa na namna nguvu ya kuweza kusukuma gurudumu na kuwa sauti ya watu, lakini wakaingia kwenye mfumo. Mfumo huo una tabia ya kumeza watu. Baada ya muda utakuzoesha maisha fulani na utasahau namna ya kuwatetea wenzao. Kwa hiyo kwa namna ambavyo vijana wa Kenya wamefanya mpaka sasa hivi, nadhani wanaweza wakaendelea na maandamano ambayo hayana ukomo. Na ukiendelea na maandamano ambayo hayana ukomo, ni kwamba serikali haitofanya kazi. Sasa hoja ni kwa serikali ipime kwamba maandamano yakiendelea na kutafuta suluhu na vijana ni kipi cha msingi, kwa sababu hapo ndo Gen Z wanaweza kucheza vizuri, kwa sababu karata ambayo Gen Z mpaka sasa hivi wameiweka mezani bado wana 90% ya kuendelea kuinfluence kwenye serikali kwa sababu ya mfumo wao usiokuwa rasmi.
Dickson?
Lakini wakirasimisha mfumo na kurudisha kwa serikali.
Naam, Naam. Asante sana Dickson Kambala, bila shaka masuala mazuri ambayo unatupa majibu yake. Bila shaka tarejea kwako Dickson Kambala, huyo akiwa katika studio za Azam TV. Mgeni wetu ni mwakilishi wa vijana kutoka shirika la SADC. Tuko pamoja na Ivona pamoja na Kenneth aliyeko Marekani. Tunaendelea na kipindi chetu, lakini kwa sasa tunapunga unyunyu kidogo, tunarejea hivi punde, usiende mbali.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Karibu, tumerejea tena na hili ni jarida la wikiendi. Hii leo tunaangalia kuendelea kusambaa ama kuenea kwa maandamano ya vijana yaliyoanzia Kenya kwa kundi la vijana la Gen Z na sasa yameibukia Uganda, japo udhibiti wake umekuwa ni mkubwa, lakini tunajiuliza huenda tukayashuhudia yakasambaa Africa, ukanda wa Afrika Mashariki. Uongozi ambao uko madarakani unafanya nini hasa? Mimi naitwa Ivona Kamuntu, niko hapa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, na Kenneth Bwire yuko VOA Washington DC, lakini sasa hivi nina Nimrod Tabu kutoka Citizen TV Nairobi, Kenya, mwenye maelezo haya.
Naam, asante sana Ivona. Bila shaka mtazamaji, karibu sasa kwenye jedwali letu lenye maelezo mafupi tu kuhusiana na masuala ambayo tunazungumzia maandamano. Sasa utafiti wa hivi punde zaidi wa kampuni ya Infotrack nchini Kenya umeonyesha kuwa vijana wengi wa kizazi cha Gen Z walioshiriki maandamano ya kupinga serikali walikuwa kutoka sehemu za Nyanza, Nairobi na eneo la Kati. Kulingana na Infotrack, asilimia 41 ya vijana walikuwa wa Nyanza, asilimia 32 kutoka Nairobi na asilimia 30 kutoka eneo la Kati. Moja kati ya vijana wanne kutoka sehemu hizi alikiri kushiriki maandamano angalau mara moja au siku moja. Utafiti huu ulifanywa kati ya Julai 14 na Julai 15 mwaka huu. Kwa majuma manne, Gen Z wamekuwa wakishiriki maandamano angalau kila Jumanne kushinikiza serikali kuhusu masuala kadhaa, kuanzia mswada wa fedha, utawala usiofaa, gharama ya maisha, ukosefu wa kazi, pamoja na viongozi wa kisiasa na makanisa kujisahau na kujihusisha na masuala ya kujiinua kibinafsi. Rais William Ruto pia alishinikizwa kujiuzulu, lakini akaamua kutekeleza baadhi ya masuala ambayo vijana walishinikiza. Hayo ni kuhusiana na Kenya. Tuangalie nchi jirani ya Uganda. Nchini Uganda, maafisa walizima maandamano na kuwakamata takriban vijana 60 waliokuwa wakipinga visa vya ufisadi katika serikali ya Rais Yoweri Museveni huko Kampala. Mawakili wa waandamanaji waliokamatwa akiwemo mwanahabari maarufu nchini humo walifikishwa mahakamani na kuwekwa kizuizini baadaye.
Rais Museveni ambaye ameongoza taifa hilo kwa takriban miongo minne alionya vikali dhidi ya maandamano hayo akisema kuwa vijana wanacheza na moto. Maandamano hayo yakionekana na wengi kuwa yamechochewa na maandamano katika nchi jirani ya Kenya. Kwenye maandamano ya Uganda, vijana walibeba tu mabango ya kushutumu ufisadi katika serikali na bunge ambalo wanadai limejaa wezi. Basi najua tunaangazia Africa, Ivona na Kenneth, lakini tutupie macho tu vijana wanavyofanya nchi ya Bangladesh katika bara Asia, manake ni mwamko huo huo, msisimko wa masuala ambayo yanahusu vijana. Sasa nchini Bangladesh ni kwamba maandamano ya siku kadhaa yamewaacha zaidi ya vijana 150 wakiwa wamefariki baada ya kukabiliana na polisi. Maandamano hayo ya kupinga serikali yametokana na kubadilishwa kwa mfumo wa kutoa nafasi za ajira katika taifa hilo barani Asia. Kama ilivyoshuhudiwa Kenya na Uganda, walinda usalama Bangladesh wametumia nguvu za kimabavu kuangamiza vijana kwa kuwapiga risasi, kuwajeruhi na hata kuwakamata vijana ambao wanalilia haki yao ya kimsingi. Serikali ya Bangladesh ililazimu kuzima mitandao ya kijamii ili kuangamiza uwezo wa vijana kutoa habari kuhusu maandamano. Kenneth na Ivona, nitawaarifu kwa nini nimechukulia hususan masuala haya ya Bangladesh. Ni kwamba nilete idadi ya wale ambao wameangamia kutokana na maandamano. Hapa nchini Kenya leo ripoti imetokea kutoka kwa watetezi wa haki za kibinadamu KNCHR ikisema kwamba jumla ya watu 60, vijana 60 wamefariki toka maandamano yalipoanza. Ukichanganya hiyo idadi peke yake na idadi ya Bangladesh, ina maana kwamba tumepoteza katika mwezi mmoja, yani kuanzia Juni tarehe 25 mpaka sasa Julai tarehe 25, kwamba tumewapoteza zaidi ya vijana 210. Hiyo si kuzungumzia mataifa mengine. Kwa hivyo ni swala ambalo nafikiri muhimu tulipigie darubini mbali na mengine mengi. Hebu sasa tusikize kauli za wananchi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Watusikie, tuache hii maneno, kwa sababu lazima tuendelee na kazi, tuendelee na society, but the psych right now is tutaendelea until watusikie. Hatutachoka, tuna reject.
Kenya leo kuna maandamano na Uganda pia ni hivyo hivyo, so hakuna venye watu wanaweza safiri, mabasi zimepakiwa, hakuna kazi, hakuna mwenye anasafiri, kila mtu uoga imemwingia, kila mtu uoga imeingia, hata driver anaogopa kuendesha gari juu Kenya juzi magari zimeanza kuchomwa.
Hii inamaanisha ya kwamba vijana wetu wameanza kuamuka na wameanza kuerevuka, lakini zaidi ya yote hawa ndio wamefinywa sana. Kwa hivyo wameona sasa vile wamefinywa, lazima waamuke, wajitetee. Wazee sio baya, manake wazee wengine wako na kitu ya kukula. Vijana hata wakienda university wapi hakuna kazi, kwa sababu hapa naye serikali naye haizingatii sana mambo ya vijana. Unasomesha kijana, anasoma, anapata degree, lakini unaendelea kumpatia chakula kwa sababu ya ufisadi. Ufisadi iko too much, pesa haipatikani ya kuajiri vijana, na wale wako juu kwa serikali juu wanakula peke yao. Kwa hivyo tunasema ufisadi waondoe, washughulikie vijana. Vijana wamesoma na lazima vijana nao wasimame watetee haki zao. So tunawaunga mkono.
Asante sana Nimrod kwa maelezo hayo, lakini vile vile kupata kusikia maneno kutoka kwa wananchi. Kamala, turejelee pale sasa. Sasa tunasikia maandamano haya yakizidi kuibuka kwenye mataifa mengine barani Africa. Ndio lile lile swali tunajiuliza hii leo kwamba tutayashuhudia yakiendelea kusambaa. Ukanda wa Afrika Mashariki unafanyaje katika mazingira haya ambayo unasema mfumo unapaswa kubadilika?
Mimi nadhani viongozi wa hizi nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Africa lazima wajiandae kwamba vijana nao ni sehemu ya taifa. Kuna wakati walikuwa wanasema vijana ni taifa la kesho, vijana wanangoja, watakuja, wanamchukua moja anamweka pale.
Wakaja taifa la leo.
Lakini nadhani jambo moja la msingi sana ni kujua kwamba kwenye jamii yoyote ukiwa na ushirikishaji, washirikishe watu na wasikilize, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunaiona hata kwa mfano kama Uganda ambayo unaona vijana wameingia barabarani. Mimi kwenye taifa ambayo nilikuwa najua kwamba vijana hawezi kuingia barabarani Uganda kwa sababu ya namna ya wanavyotumia majeshi yao na kauli ambayo alitoa rais na kila kitu, lakini vijana wamejitokeza na wameandamana, na leo hii wamekuja wengine wamekamatwa. Hiyo inakupa picha gani kwamba hata kama hali ni tete kiasi gani, lakini kuna watu ambao watajitokeza. Sasa kinachowafanya vijana waingie barabarani ni kwa sababu wamechoka. Ukiwa na mtu
Sasa mfumo na utengenezaji, maana kwa mfumo ulioko hivi sasa kwa serikali nyingi Afrika Mashariki ni Kijana ingia kwenye chama, chama huko ndo ni kuze kutoka kwenye ujana mpaka rika la utu uzima.
Lakini isho sio vijana wote kuingia kwenye siasa. Unajua, ukienda kwenye nchi ambazo zimeendelea, wameweza kurasimisha mfumo wa kumultiply the sectors. Yaani kwa mfano leo hii kwa mfano ukiongea manufacturing sector kwa Tanzania inabeba vijana wangapi? Unaangalia kwa mfano kilimo kinabeba vijana wangapi? Programu hizo. Unaangalia namna gani ya kuweza kuwezesha vijana ili wapate ku-earn, kwa sababu anachokizungumzia ni ajira. Ajira zinatengenezwa. Mimi juzi hapa kuna wakati ulikuwa nafanya mazungumzo na watu wa TRA, nikawa nawaambia nikasema ni ngumu sana kwa kijana kuanzisha biashara kwa nchi hii kwa namna ya mfumo wa kodi tulionayo, kwa sababu utahitaji kuanzisha, utafungua kampuni. Ukishafungua kampuni utaenda kwa TRA. TRA anataka uende pale upeleke mkataba wa nyumba. Mkataba huo umesainiwa na mwanasheria. Alafu utoke pale uende halmashauri wakupe leseni. Utoke hapo rudi serikali za mtaa. Hujaweka fire, hujaweka OSHA, hujaweka ile. Kurasimisha biashara ni ngumu kwa sababu ya mazingira ambayo compliance kwa mazingira yetu ni ngumu. Kuna mataifa ambayo kwa mfano unaangalia kuna hata kwenye hizi startups ambazo zinaanzishwa viatamizi hivi. Ukiangalia namna ya uendeshaji wake, kurejista mpaka ikasimama, mazingira bado kwetu ni ngumu. Sasa kinachotokea ni nini? Ni kwamba usipoweza kutengeneza mazingira ya kuwezesha vijana kuearn kiuchumi, unawaonyesha vijana kwamba mfumo wa kisiasa ndio mfumo pekee ambao unalipa, na wote watataka kukimbilia kwenye siasa.
Dickson, kwa kifupi tu.
Sasa wakitaka kukimbilia kwenye siasa, changamoto inakuja
Dickson kwa
Naona
ni hii hapa.
kuna swali.
Naam.
Ni Nimrod Manikeni.
Dickson, kwa kifupi tunataka kwa sababu ya muda tuzungumzie swala la matumizi ya teknolojia katika mitandao ya kijamii kufanikisha pakubwa msukumo na mikusanyiko ya vijana barabarani. Je, ipo hatari ya mitandao hii kuleta mapinduzi ya mageuzi siku za usoni au ndio njia sahihi ya kulilia mabadiliko? Kwa kifupi sana.
Kwa mazingira ambayo tunayo, umeshuhudia kwa mfano kuna vitu ambavyo mitandao ya kijamii hata hapa kwetu Tanzania imeweza kuvi-influence na vikaleta mabadiliko, lakini tulikuwa na wawakilishi ambao walipaswa waseme bungeni. Kwa hiyo ukiwa na ndo tunarudi pale kwamba ukiwa na taasisi ambazo zimekuwa hodhi ya zimekuwa ni mali ya chama, una taasisi ambazo zimekuwa ni mali ya mtu, haziwezi kufanya maamuzi kwa watu ambao wamewatuma pale. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unaona watu wanasema mitandao ya kijamii ni kama mabunge ya wananchi, ni kwa sababu ndio sehemu ambako wao wanaweza kukutana na decision makers na wakauliza maswali. Kwa hiyo mimi nadhani mitandao ya kijamii inaweza ikasaidia sana kwa Africa kuleta uwazi na uwajibikaji kwenye serikali zetu na kuhakikisha kwamba viongozi wanajua kwamba wanaowaongoza wana jukumu la kuwasikiliza, lakini wanawaongoza ndio custodian wa kwanza kwenye katiba ya nchi.
So sawa.
Yep.
Nimrod, bila shaka umempata Kamala vyema.
Kabisa, asante.
Naam, tunakamilisha jarida. Watangazaji wako wamekuwa Ivona Kamuntu, Nimrod Tabu na mimi Kenneth Bwire. Asante kwa kutazama, uwe na siku tulivu.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove nansa marupelehi khove nirimo momo vali rimo ovuveliya.